Ni Januari 12, mwanamichezo mwenzangu, mtazamaji wa Kishamba TV. Tuko hapa nje ya uwanja wa New Amaan Complex na leo ni hitimisho au kilele cha siku ya uhuru wa Zanzibari. Wazanzibari wako hapa kwa ajili ya kusherehekea mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ambayo yamefanyika tarehe kama ya leo mwaka 1964. Mapinduzi ya Zanzibar yalifanyika hapa na sisi tuko hapa kama Kishamba Media kukupa update zote ambazo zinazoendelea hapa uwanja wa New Amaan Complex. Niko hapa na baadhi ya watu kama unavyoona, hii New Amani watu ni wengi kweli kweli, wamekuja kushuhudia hizi sherehe, na humo ndani kinachoendelea ni Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Hassan Mwinyi, yeye anafanya umo ile presentation na wananchi wake kuwaelezea ni kitu gani ambacho serikali wao wamekipanga, ni mafanikio yepi ya miaka 60 hii ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo wameyapata wao kama serikali, lakini nchi imetoka wapi, inaenda wapi, ipo wapi, lakini pia inaenda wapi. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Polycarp nyuma ya kamera hapo. Kama unavyojionea watu ni wengi kweli kweli, wako hapa kuja kushuhudia hizi sherehe za mapinduzi tukufu ya Zanzibar. Hii ni Kishamba TV, tuko hapa kwa ajili tu ya kukupa update zote ambazo zinazoendelea hapa kunako viwanja vya New Amaan Complex hapa Unguja visiwani Zanzibar. Tuko hapa kwa ajili tu ya kukupa tu update zote ambazo zinazoendelea huko ndani. Mambo yamefana kweli kweli, mapinduzi ya Zanzibar yamefana. Safari hii mambo yakoje? Je, kuna mabadiliko yoyote ambayo wananchi wameyaona kwenye sherehe hizi? Lakini pia maendeleo ya Zanzibar kwa ujumla yakoje kuelekea uchumi wa bluu? Hayo yote sisi tunasubiria kile ambacho kitakachoongeleka na mkuu wa nchi hapa visiwani Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuko hapa katika uwanja wa New Amaan Complex hapa nje ya uwanja kabisa. Watu wamejitokeza, watu wamefurika, watu wako hapa kwa ajili tu ya kuweza kuunga mkono kilele hiki cha mapinduzi tukufu ya Zanzibar. Hizi ni update kutoka hapa Unguja kunako viwanja vya New Amaan Complex. Mimi naitwa Morris na hivi vyote unavipata kupitia Kishamba TV. Karibu sana uweze kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, lakini pia endelea kusambaza hii clip ili wengine waweze kujifunza, waweze kupata taarifa ni kipi ambacho kinachoendelea hapa kunako viwanja vya New Amaan Complex. Rais wa Zanzibar tayari Dr. Hussein Mwinyi yuko huko ndani akisubiria kulihutubia taifa hili la Zanzibar. Na sisi tunaunga mkono mapinduzi ya Zanzibar ambapo kauli mbiu ni pamoja tunaweza. Mapinduzi ya Zanzibar, kauli mbiu ya mwaka huu ni pamoja tunaweza. Sisi bado tuko hapa viwanja vya New Amaan Complex hapa Unguja, na ni kuelekea hitimisho la miaka 60 ya uhuru wa Zanzibari. Kasa kuelekea katika uhuru huo, kuelekea katika maadhimisho hayo, kuna mabango mengi sana ambayo nayaona mbele yangu hapa kunako uwanja wa Amani ambayo yameshanakshiwa hapa. Moja kati ya bango linasomeka hongera Dr. Hussein Mwinyi, fanya kazi tuliyokutuma, usisikilize wasio kutakia mema. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kauli mbiu ya mwaka huu ni pamoja tunaweza. Ni moja kati ya kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha ni baina gani watu wanaweza kuwa na mshikamano ili kuweza kulijenga taifa hili la Zanzibar. Ni moja kati ya viongozi ambao wanawasili sasa hivi, na hiyo ni gari ya Rais Dr. Hussein Mwinyi, ndio huyo anaingia sasa hivi katika ukumbi huu au uwanja huu wa New Amaan Complex. Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi tayari ndo kama hivyo anaingia, na wananchi wako tayari kupokea hotuba yake ambayo Amewaandalia hii leo. Hii ni Kishamba TV na sisi tuko hapa kuweza kukupa update zote za muungano au mapinduzi ya Zanzibar. Kukupa update zile zote za mapinduzi ya Zanzibar ambayo yanaendelea hapa, na leo ni kilele. Sasa hapo kesho tutashuhudia mbunge la Simba la Mlandege dhidi ya Simba katika kuhitimisha rasmi kabisa kumbukizi ya mapinduzi haya ya Zanzibar. Tutashuhudia mbungi la fainali baina ya Mlandege ambaye ndio bingwa mtetezi, lakini Simba Sports Club yeye atakuwepo hapo katika kulitafuta taji hili. Ataweza kulibeba au Mlandege ataendelea kubaki nalo hapa hapa visiwani Zanzibar? Update hizo zote tutakuletea hapo kesho, lakini pia mambo tofauti tofauti, mashabiki wanaelezaje kuendea kwenye huo mchezo, basi tutakujuza hapo kesho. Mimi naitwa Morris, kama nilivyokuambia, hii ni Kishamba TV na nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Kishamba TV iko hapa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar katika hitimisho la mapinduzi ya matukufu ya Zanzibar, na kesho tutashuhudia mbungi hilo la boli baina ya Mlandege dhidi ya Simba Sports Club. Kaa karibu na Kishamba TV, endelea kutufollow kupitia Instagram, Facebook huko, lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu Kishamba Media kule YouTube. Mambo yatakuwa ni vizuri mazuri kwelikweli.